Okay, karibu sana bana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama kengele, usisahau ku like, ku comment na kushare. Young Africans tayari imeshaachana na kocha wake msaidizi, kocha kutokea pale Senegal ambaye amehudumu kwa Young Africans takriban misimu miwili pale Young Africans, anaitwa Moussa, kocha msaidizi wa Young Africans amethibitisha kuondoka klabuni hapo baada ya uongozi wa Yanga kukubali ombi lake la kuondoka klabuni hapo baada ya kupokea ofa nono kutoka katika moja ya timu nchini Libya. Taarifa za uhakika kutoka Yanga zinadai kuwa Abdi Hemid Mwalain ambaye alishakuwa kocha mkuu wa Azam FC ambaye pia sasa ni kocha mkuu wa KMC na ameshatimuliwa pale katika klabu ya KMC ndiyo atakayekwenda kuchukua nafasi ya Moussa aliyekuwa kocha msaidizi wa Young Africans. Hivyo kocha mkuu wa KMC ambaye amefukuzwa atakwenda kuchukua nafasi ya kocha msaidizi wa Young Africans ambaye kwa sasa ameshaondoka. Hivyo basi kocha KMC mkuu ambaye amefukuzwa muda wote atatambulishwa na Young Africans kuwa kocha msaidizi akisaidiana na Miguel Gamondi pale MG. Alafu mambo yatakuwa bulbul, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Gamondi bado yupo sana pale Young Africans, bado yuko sana sana sana, kwa hivyo atakwenda kusaidiana na Miguel Gamondi pale.